Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi Hassan Nasir Ali amesema mtuhumiwa huyo amevunja nyumba maeneo ya Mombasa wilaya Magharibi A na kufanikiwa kuiba kiasi cha fedha dola 450 pamoja na vitu vingine vya thamani mali ya Hashim Chande Muumini.
6 mwezi wa 7 2017 saa 1 asubuhi huko Mombasa tulimkamata Shaban Abasi Rajabu, ana miaka 37, Mngazija wa Miembeni. Amekamatwa kwa tuhuma za kuvunja mlango wa nyumba anaoishi Bwana Hashim Chande Muumini, naye ana miaka 33 wa Mombasa. Ameiba tuhuma za kuiba dola 450, pete ya dhahabu, hereni za dhahabu na vitu vingine vidogo vidogo vya dhahabu. Jumla ya thamani yote ni milioni 10. Upelelezi wa shauri hilo unaendelea.
Pia Kamanda Nasir amesema wamefanikiwa kumtia mbaroni kijana mwingine aliyokutwa na kete za unga maeneo ya wilaya Mjini Unguja. Aidha, Kamanda Nasir amesema wamefanikiwa kumtia hatiani kijana mwingine aliyekutwa na chupa za ulevi aina ya gongo na kusema upelelezi ukikamilika atafikishwa mahakamani kujibu shitaka lake linalomkabili.
Katika operation zetu tarehe 24 tulifanya operation wilaya Mjini, maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo. Tulimkamata kijana Ame Masudi Ali ana miaka 25, Mtumbatu wa Makumbi, akiwa na kete 6 za dawa ya kulevya. Kama ambavyo tumekuwa na tabia kuambieni kete 6 ni chache na mnaweza kuona kama kupoteza nguvu, lakini huyu anatuambia nani kampa na nani anampelekea. Kwa hivyo huyu inakuwa kama ni mzizi wa kufanya upelelezi ili vita vyetu vya madawa ya kulevya viweze kufanikiwa, na kwa kweli tunafanikiwa kwa watu kama hao.
Kamanda Nasir amewataka wananchi kutoa mashirikiano kwa jeshi la polisi kwa lengo la kukabiliana na vitendo vya uhalifu popote itakapobainika kuwepo kwa matukio hayo.
Lakini tulimkamata Msiba Nasor Salum siku ya tarehe 26 mwezi huu akiwa na gongo chupa 8 za drop hizi za lita 1.5. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba chupa 8 zinakaribia ana lita karibu 12 13. Mnaweza mkaona lita hizi zinavyotumika kwa wananchi, watafanya uhalifu au kunywa pombe ni uhalifu, lakini za kienyeji utashindwa kufanya kazi au utafanya uhalifu.